There is something wrong na hizi chains, na nikazichukua nikazitupa. So wakati nilizichukua nikazitupa, one time tukiwa tumelala na Peter, analalanga amenishika hapa kwa mkono. One time tukiwa tumelala na yeye, all of a sudden nikasikianga mtu ameamka. So unaona ile force, ulikuwa umelalia mtu kwa mkono, then ameamka, so umestuka, umeangushanishwa mara moja. So kuamka nikamwona amekaa chini. Kumwona amekaa chini, sasa ni ile nimuite nimuulize ni nini mbaya. Kuniangalia, macho ilikuwa inawaka red, then sauti yake imechange. Then ananiambia hii ndio ile siku nimeishi kutaka kukuua, na anaanza kuninyonga. Nikipiga nduru anarudi vizuri, macho zake zinaacha kukua red na anaacha kuninyonga, ananiuliza, "Babe, kwa nini una shout?" So ikahappeningi mara ya kwanza. Asubuhi wakati aliamka, nikadhaningi ni venye tulikunywa jana usiku. Nikaamka asubuhi nikamwambia, "Eh babe, unajua jana usiku ulinifanya hivi na hivi na hivi." Akaanza kuniambia uongo uongo. Nikamwambia, "Why should I lie?" Nikamwambia siwezi kudanganya. So the following day nikasema hata hatutakunywa pombe or do anything, nione kama ita happen tena hivi.
Itarudi tena.
So tukalalanga.
Yeah.
That time tuliekanga mattress sitting. So that was before nipate huyu mtoto. Haya, tulikuwa tumeweka mattress hapo kwa sitting. Akamaliza kukula, nikamwambia nipeleke sahani kitchen, akaniambia achana tu nayo, tuweke hapa tu watch movie. So at some point tulilala, nikamkuta amekaa chini. Kumwangalia the same thing, macho zinawaka red. So this time alichukua kijiko after ameniambia hii ndio ile time nimeishi kutaka kukua. Alivunja kijiko, hata anakuanga na alama, I don't know ni this side ama ni this side. Akachukua kijiko akaanza kunifanya hivi anikate. So ile anapiga nduru, anarudi vizuri, ananiuliza mbona una shout? So ika happen kama mara tatu. Ya tatu nikamwambia unajua nini?
Inawezekana pia yeye hajui. Anatumika, yeye hajui.
Yeah, mara ya tatu ikafika nikamwambia we msee, mi nimechoka na hizi vitu na juu nakwambia unanifanya hivi na hivi, ausikii, mi napack niende. So mi nikiwa nimekaa tu kwa bed after nimepack, sasa nalia nashindwa, huyu mtu nampenda na mi sitaki tu kutoka. So kitu ikaniambia tu ama nitulie tu, nikaonyeshwa ni mauchawi tu. Yaani wewe si Mkikuyu huwezi elewa, Wakikuyu wako hapo wanajua moji roho ni mtu anaonyeshangwa vitu. So nikaonyeshwa kitu, it's a spiritual war. Nikasema sitoki, siendi. So nikangojea hiyo usiku. So bedroom ilikuwanga this is the bed, then hapa kuna ukuta kubwa ya white na tulikuwa na meza hapo. So nikanotingi every time akifanya hivyo ni saa 6 za usiku. So nikataimingi alale, nikafanya alale mapema. Ikafika saa 5 na dakika 50. Nikaenda nikaset simu hapo kamera na nikalala. Sasa mi sijalala, yeye amelala, but nimeset kamera ina record. So wakati ilifika saa 6 sharp akafanya the same thing. Wakati aliamka asubuhi nikamwambia unaona sasa ndo huyu wewe alikuwa ananiambia nime edit video. So hapo ndio aliingiza uoga, akaniambia pia yeye ajielewi ni nini anafanya. Sasa tukaombewa na
Nimeshaelewa mimi mpaka sasa.
so ndio tukaitanga pastor sasa legit, akakuja akatuambia hizo ni mapepo anarushiwa, na akasema ni za hizo side, akamwambia sasa tunafaa tuombe. Wakati yeye aliacha kufanyikiwa na hizo vitu, sasa ni mimi nilianza kurushiwa hizo vitu. So mi tukiwa tumekaa na yeye chini tuna watch TV, mi sioni TV movie, naona mazishi yangu ikiendelea, namuuliza
Did you still have that, wait a moment. Do you still have that video ambayo yeye mwenyewe ulimuonyesha akashtuka kwa sababu nahisi anatumika? Do you have it?
iko kwa simu fulani natakanga kutengenezesha, iliharibikanga, hata naweza waletea, iko kwa hiyo simu. Hata saizi tukiweza tengeneza, ilitokana like hizo vitu mbili, inakuanga hapo, hata yeye anajua.
Tuendelee.
So after yeye ameacha kufanya hivyo, mi nilianzanga kurushiwa vitu.
Haina shida.
Tumekaa chini tuna watch movie, mi naona ni mazishi yangu inaendelea, then namuuliza babe, kwa nini natoka kama mazishi yangu ijaisha? Then naenda nachukua kisu nataka kujiua. Hata there were some people tulikuwa tunakaa na wao wanaweza kama hapa wanajua visu zilikuwa zinakaa
Ngoja nikublokie watu. Let me block some. Tulia kidogo, pole kidogo. Comment section, don't judge people and eti kwamba nimtengenezee simu. Ipo siku atatuletea hiyo video, sio sasa hivi. Usisikie tu maneno ukaanza kumwita mtu jaba.
Na mimi nikanyamazia tu, basi choo inamwagika kwa mwili, kwa tumbo ndani, hizo vitu unaona. So after tumeenda hosi ilikuwa emergency, and then hatukuwa tunataka wazazi wake wajue cause mama yake anakuanga msiku, ugonjwa ya pressure na nini. So siku hatukuwa, tulikuwa tunawaficha sana juu we thought ni kitu ataenda hosi na turudi home until tukaambiwa tungojee surgeon. So that morning yenye Peter aliambiwa ingie theater emergency, I had to sign juu mimi ni bibi yake.
Akaingia theater. So wakati aliingia theater, mama yangu akatuambia hii story ni serious, tusifiche wazazi wao juu huyu ni mtoto wao na wanaweza sikia vibaya wajue mtoto wao kuna mahali alienda akaingia theater na nini. So mama yangu aliwapigia. Babake alikuja hosi mbio. That time Peter ako theater juu alikaa theater almost 6 hours. Babake alikujanga akaanza kuniambia, we ni mchawi, umeroga mtoto wangu na ukalipa surgeon aingie huko ndani ajifungie na mtoto wangu amtoe kidney auze. Yes. Atoe kidney muuze mgawane hizo pesa. So alinitusi akanitusi hospitali until surgeon akatoka akauliza, ulikuwa una sign next of kin ukiwa kama nani? Mi ndo baba yake, ni mimi nafaa ni sign. Tunamwambia ilikuwa emergency hii story, kama tungekosa kunini hata ingekuwa ni kesi ingine, unaona. So akakuwa analeta madrama, Peter akatoka. After Peter ametoka, pesa tulikuwa tumeuzauza vitu tulipe bills. Ikafika place sasa tumeuza karibu kila kitu. Sasa nikaenda nikasema hata nikuje huku nje niombe help. So tukachangisha pesa. Wakati tulichangisha tukalipa hosi, that man did a video, alifanyanga interview. Hiyo interview iko na nitakushare hiyo utaiona. Aliendanga akafanya interview after ameona nimechangisha pesa, akaenda akasema, mimi tumepanga na mama yangu na tumefungua accounts, hizo pesa zinaingia kwa mama yangu na kwa account yangu. Tumepanga kutokoma na mtoto wake. Kazi yangu ni pesa zikichangwa ninazurura na gari na wanaume na Boscan, watu wanajua. I used to sleep hiyo hosi, si kutoka hata siku moja nimetoka hiyo hospitali. Akaenda akadanganya kujua alikuwa anataka aharibu kuambiwe nisichangiwe pesa, sasa zianze kuandoliwa na yeye. So watu hawakuonanga hiyo interview hiyo masaa. So akaendanga akaongea hosi, kakuwa sasa imefika place tumeita hadi mapolisi wanakuja, juu anakuja anatoa drama. Juu kuna squad alikujanga wameshikiana visu na sister yangu. Juu amemkuta akinitusi akiniambia ati niache kukula tu pesa zake za mtoto wake peke yangu, nimbaie lori ya mchanga ya kubeba mchanga na mawe. Mimi namwambia mzae, mi sina do, hizi do, namuonyesha makaratasi, namwambia angalia hizi vitu zote tunalipa huko. So akakuwa analeta vurugu hadi makarao anakuwa hosi. So aliendanga akasema hadi kwa interview anakatazwa access ya mtoto wake, but hasemi, anakuja anatoa drama, ndio maana anakatazwa na makarao kuingia. Unaona?
Nilisikia hiyo interview.
So tukakuwa tunasumbuana na baba yake, tunasumbuana. So hata after Peter ametoka hospitali amepona, to some point tuliletananga juu na Peter, na nikamwambia yani after all hivyo vyote nimekufanyia. Aliniambia mimi si mimi nilikuwa nimekutuma hata unichangishie ama unisaidie. Mimi nikamwambia sawa, but mimi sikutoka hata kwa relationship or anything. So after Peter ametoka hospitali akakuwa hamchukulii simu juu there was a video we did, nilifanyianga Peter prank ile ya nimekunywa Viagra something, so ako na beshte yake hapo, nakuja naanza kumkalia. So babake I think alitumiangwa na watu akapigianga Peter. So unajua mi ama Peter tukipigiwa simu tunaekanga loudspeaker. So babake alichukuanga simu kama amesema ni nini huyo malaya anakufanyia. Mimi hadi naangalia kuconfirm nani anaitwa malaya. Anamuuliza ni nini? Niliona video unaharibu jina yako huku nje. Huyo malaya ni nini anakukalia kalia? And so Peter alikatanga simu that time. Nikamuuliza si ni content tunafanya? Ni nini baba yako anaingilia life yangu? Ananiita malaya nini nishaimfanyia? So wakati alipiganga hiyo simu Peter akakata, alipiganga simu nyingine. Kamwambia huyo msichana amekushikia kamote. Na sahi sahi nakuja huko mnakaa. Nikifika hapo kwa mlango utatoa nguo zote ubaki uchi na kubebea nguo, usiguze kitu kutoka huko, nataka utoke huko ukuje urudi nyumbani. So hata the mother ndio alinipigia akaniambia fungeni milango na uambie soja asiruhusu mtu yoyote aingie. So nikamuuliza kwani kuna shida? Yeye akaniambia sasa venye ana plan kukuja kufanya drama. So after that sasa tukakuwa tunasumbuana sumbuana na tuna huyo jamaa. Hata nilikuwa na mtext kumwambia asponsor, kuna ngoma hiyo ngoma unasikia watu wakisema ni kiki. Nikamwambia kuna hiyo ngoma utasponsor nikutaje huko katikati. So alikuta hiyo conversation. Na mimi ni mtu mzima, ako na account that ni this account nilikuwa ninaita Miracle and Katrue, we were sharing. So alikuwa nayo kwa simu yake, niko nayo kwa simu yangu. So siwezi chat hata anything stupid na mtu na najua naona. Mbona mnaongelelea private parts zako? Nikamwambia kwa simu akanitext, alikuwa bedroom na nilikuwa sitting. Akaniuliza aje, kwa nini mnachat na huyo jamaa mkiongelea private parts zako? Namuuliza mimi hatujachat any.
Nitumie screenshot ya kuonyesha deleted. Si unajua nikiweza kuta kitu itaonyesha deleted. Ndiye alitoka, ulikuwa saa 1 za usiku, akatoka nje akaenda.
Yeah.
Wakati alitoka akaenda, mi I thought hata anatoka kidogo arudi. Ndio nilienda nikamwona ameanza kuchukua video, anasema amenikuta nikichat na mwanaume, tuna discuss private part and stuff. So mi hata sikuwa niongelele hiyo story juu hata niliche official. So wakati niliona Facebook yake watu ni mimi wanaita malaya, bibi yako ndo malaya, mbona anachat na wao wanaume? Nikasema nitapost hizo chat, watu waniambie if there is something wrong nimefanya. Aka withdraw hiyo video. Ndio nikae mi ni mwenda wazimu, sijui kenye ninasema, yani kuonekana yeye kuongea kitu kaa hiyo, but watu walikuwa wameiona. And then akarudi nikiwa live akaposting hizo screenshots tena. Kupost hizo screenshots, watu wakamwambia we don't see anything wrong na hizi chats, so hata kumharibia jina, akazitoa tena. So hivyo ndo kumekuwa tu na mimi tukanyamaziana, na akaniblock, akaniuliza kama nitakuwa nampatia access ya watu hii.
Walizidelete.
Nikamwambia ukitoka hapa the last time usiku mtoto alikulilia na ukatoka na ukagongesha mlango, so utakuwa unaweka watoto trauma, unakuja leo unawaona, kesho uwaoni, unaona. Nikamwambia ukitakanga kuwaona utakuwa unaitisha picha. Akaniambia ah, I knew you'll say something like that, nitaenda kuzalisha kwingine. Na mimi nikamwambia ni sawa sawa.